Tukiwa katika mkoa wa Kaskazini Pemba na hapa ni katika wilaya ya Micheweni. Hivi ni viwanja vya Shamata Mata. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anaingia hapa leo ikiwa ni Ramadhani ya 21, anakuja kuzifariji jamii mbalimbali ambazo zinaishi katika maeneo haya. Utakumbuka zoezi kama hili Mheshimiwa Rais baada tu ya kuwasili kisiwani Pemba alilifanya katika mkoa wa Kusini Pemba. Karibu na uweze kushuhudia mengi, lakini pia usikilize kile ambacho atakizungumza Mheshimiwa Rais hapa.
Sote tujumuike katika kuhakikisha kwamba tunachangia kuwasaidia wenzetu ambao mazingira yao ni magumu. Katika kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani, kila unachotoa basi thawabu zake ni nyingi sana. Kwa hivyo hawa wawe ni mfano kwetu sisi wengine sote kuweza kusaidia kwa kadri tutakavyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwenu ndugu zetu mliopokea, nyie mmebahatika kati ya wengi sana ambao wana mahitaji kama yenu. Tumwombe Mwenyezi Mungu kila wakati tuweze kupata wafadhili wengi zaidi, ili tunaowafikia wawe wengi zaidi. Kwa niaba yenu tunatoa shukrani kwa wafadhili waliotoa sadaka hii, na kwenu tunaomba dua ziwafikie wote. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na sisi atujalie kila la kheri, atukubalie saumu zetu, na inshallah atukutanishe peponi sote kama tulivyojumuika hapa na huko tuwe pamoja inshallah.
Baada ya Mheshimiwa Rais kuweza kutoa iftari hii kwa wananchi wake katika wilaya hii ya Micheweni, Al Fatah TV Online tumepata nafasi ya kuzungumza na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba.
Kwanza na kabisa nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo hii kutuamsha katika hali ya uzima na afya njema. Lakini pili, nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na tatu, niwashukuru wafadhili wote ambao wamefika katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Lakini nichukue fursa hii kushukuru Al Fatah TV nayo kwa kuweza kuhabarisha, kuelimisha na kufikisha habari mbalimbali za kuweza kusaidiwa wananchi ambao kwa kiasi kikubwa taarifa zao zinasikita kuweza kupata wananchi mbalimbali kuweza kufaidika na kunufaika na online TV hiyo.
Naye mwakilishi wa jimbo hili la Micheweni alikuwa na wasa wa kutosha pia kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais juu ya hiki ambacho amekuja kukifanya leo katika jimbo lake.
Kwa kweli, kwa upande wangu kama mwakilishi wa wananchi katika jimbo hili la Micheweni, niseme tu kwamba kwanza nawashukuru sana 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 sana. Na kwa nini nashukuru? Kwa sababu maanake ni kwamba siku zote tunajua kwamba wenyeavyo wako wengi, lakini kwenye kutoa ni watu wachache ambao wanaweza wakafanya hivyo. Sasa kubwa zaidi mimi ninachoisema kwamba Micheweni ni sehemu ambayo ni sehemu sahihi ambapo pana wahitaji wengi kwa makundi mengi. Kwa hiyo hali ya uchumi wa Micheweni, licha ya kwamba jitihada za serikali sasa hivi zimekuwa kubwa na tunaona kwamba kuna mafanikio makubwa, lakini bado wanaohitaji katika jimbo letu la Micheweni ni wengi. Kwa hiyo kama ni wengi, maanake na niseme tu kwamba ni pahali sahihi, na niseme nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia niwashukuru wale ambao wamesababisha kuungana na Mheshimiwa Rais kupata futari hii nyingi. Lakini pia mwisho kabisa niwashukuru na nyinyi Al Fatah Online TV kwa namna ambavyo mmekuwa mkizunguka. Nyinyi ni wa mfano sana, kwa sababu mimi ni mtu mmoja ambaye napenda sana kutizama vipindi vyenu, namna mnavyozifikia jamii ambazo zimejificha, ambao wengi hawatuzifikii. Sasa kwa kupitia programu zenu, na mimi niendelee tu kuwaombea dua, Mwenyezi Mungu ajalie na nyinyi muendelee kuimarika na mfanye kazi zenu, na ile adhima yenu ya kutoa na kuonesha ushuhuda kwa changamoto nyingi zinazowakabili watu, basi Mwenyezi Mungu ajalie. Naamini majibu mengi na wanaokuja wengi, wengine inawezekana ni sababu ya kwenu nyinyi kwa kuzionesha zile jamii.
Al Fatah TV Online tumepata fursa ya kuzungumza na wananchi na wadau mbalimbali, na haya ndio yalikuwa maoni yao juu ya iftari hii ambayo imetolewa hapa na Mheshimiwa Rais.
Nashukuru Mheshimiwa Rais kutupa futari leo, twashukuru alhamdulillah, jazakallahu, Mwenyezi Mungu awajalie baraka njema. Inshallah Mwenyezi Mungu awapeleke rijana.
Nimepokea vizuri na utanisaidia mimi na watoto wangu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu awajaze baraka na neema.
Hii ni dalili tosha kuwa Rais wa Zanzibar anajali mno watu wake, na hakuishia tu kutoa misaada hii katika wilaya hii ya Micheweni. Moja kwa moja mtazamaji, tuelekee Likoni jirani na Kojani, ambapo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar anakwenda kuhudumikia wakazi wa Kojani.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.